Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazungumzia kuwa vyombo vya heshima, na nimekwambia swala la kuwa chombo cha heshima ni swala ambalo wewe mwenyewe unaliamua, na ukiwa ni chombo cha heshima unakuwa ni lulu nzuri ambayo watu wengine wanakuwa wako tayari kulipa gharama to have you and to keep you. You will not be the one pushing and trying to find and trying to show that you're nice. Unajaribu kujionyesha wewe ndio wife material. Nikakutana na dada mmoja ananiambia, ni pastor, tangu nimekuwa naye nimemsaidia hata mambo yake yameanza kwenda vizuri, huduma yake inaenda vizuri pastor. Yani it's because of me that he's doing. Nikamwambia, my friend, as long as he is cheating on you, that guy, don't go, don't continue there. Mama, huyo msichana mwingine ni pepo tu, ni agent kutoka kuzimu. Nikamwambia wewe, kama yeye mwenyewe haoni ni agent, unafikiri wewe utamsaidiaje? Yeye mwenyewe haoni kama huyo msichana ni agent. Wewe ndio unaona ni agent. Anajifanya prayer warrior. Mama yake ameshindwa kumwombea abadilike, wewe utaweza? Bwana asifiwe sana. Stop wasting your prayers. Stop wasting your prayers. Kuna matabia ukishayaona kabla ya ndoa, don't waste your prayer. Kwa sababu kuna tabia hazihitaji maombi, zinahitaji discipline. Kuna tabia hazihitaji maombi, zinahitaji self control. Kuna tabia hazihitaji maombi, zinahitaji wisdom. Huyu mtu anatakiwa kuwa na discipline. Kama anashindwa kuwa na discipline kwa sababu tumemwambia tusubiri, labda mnachumbiana miezi 6 mwaka, unamwambia tusubiri mpaka tuone, hawezi kuwa na discipline ya kukusubiri. Amesha, kwa sababu wewe humpi, ameenda amelala na Ana, amelala na Hadija, amelala na hivi. Unafikiri mkiingia ndani ya ndoa umebeba mimba miezi 9 huko bed rest, nini kitatokea? Nilikuwa nasoma huko Instagram leo, ngoja niwachekeshe. Nikaona dada mmoja ameandika mahali anaomba ushauri. Anasema mume wake ana mambo ya wanawake sana. Ameshagombana naye, amegombana naye, mwanaume asikii. Akafika mahali akaamua kumwacha. Sasa mwanaume amepata ajali. Amepata ile ajali, amevunjika mikono yote. Kwa hiyo hawezi kushika kitu chochote. Kwa hiyo mke wake ndio ana simu yake sasa. Sasa jamaa ana kamwili kadogo. Kwa hiyo huko wasichana anaokutana nao anawaambia yeye hajaoa. Sasa amepata ajali, yale makoloni yake anapiga simu hayajuani. Kwa hiyo akipiga simu, kwa sababu mikono imevunjika hawezi kupokea, mke anapokea simu. Mke akipokea, kwa sababu mke wake anayajua, kwa hiyo anawaambia yuko hospitali fulani. Sasa mama mkwe ambaye ni mama wa kijana naye yuko pale hospitali, kaja kuuguza mtoto wake. Akaja msichana wa kwanza. Mama mtu akamuuliza, we ni nani? Akamwambia mimi mchumba wake. Mama mtu akamwambia, haya, mimi ndio mama mkwe wako na yule pale ndo mke wake wa ndoa. Nenda kamuombe ruhusa uingie ukamuone mchumba wako. Kwa hiyo akaenda, mke akamwambia karibu, akaingia. Hajakaa sawa, akaja wa pili, wa tatu. Yule mama by the time anaandika anasema wamefika 6. Sijui wako wangapi. 6. Na kila mmoja anakuja anasema mimi ni mchumba wake. Na mama mkwe anasema yeye na mimi ndio mama mkwe wako. Na yule ndo mke wake wa ndoa. Kamuombe ruhusa ya kwenda kumuona mchumba wako. Now imagine you have that kind of a husband. Kuna magonjwa siku hizi wanaloga. Unaenda unaona mtu anaenda huko, anaenda anaokota mashetani yake, anaokota uchawi wake, kwa sababu anatembea na mtu na hivi na hivi, anakuletea hivi, watoto wanaanza kudhurika, kazi zinavurugika, familia inavurugika. Why? Why would you live in that kind of life? Halafu mtu akisha kucheat, hata kama ni sasa hivi mnachumbiana, akisha kucheat, that person, don't get married to that person, kwa sababu you will never trust that person. Hata akikuomba msamaha, huwezi kumwamini. Na maisha ya ndoa bila kuaminiana hamwezi ishi. Hamwezi. Kila wakati utakuwa na wasiwasi. Kila wakati utakuwa unaishi kwa wasiwasi. Dada mmoja amenipigia simu leo, analia. Ananiambia, mama, nina mimba, lakini mwanaume ananitesa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, mama, nilikuta ananicheat, nikakuta mawasiliano yake na mwanamke fulani kwenye simu yake hivi na hivi, nikamconfront. Nilipomconfront, badala ya kuomba msamaha na kubadilika, amebadilisha password. Na ananiambia kwamba simu yangu ni privacy yangu.
You are not allowed to touch my phone. Kaa na simu yako, nikae na simu yangu. Like, instead of apologizing and stopping that behavior, amebadilisha password na hajali kwamba it is stressing the wife and she's pregnant. Haikuanzia kwenye ndoa, ilianza before. Lakini mnapokuwa kwenye aka kaumri, mnakuaga na hivyo, mnakuaga desperate. Unasema atabadilika. Hawabadilikagi. They don't change. Na hata akibadilika utakuwa umeshalia sana. Yaani mpaka anakuja kubadilika itakuwa imekugharimu sana mwanangu. Don't risk. There is no guarantee kwamba atabadilika. Usiriski. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa wapo wanaume waaminifu. Na ninaamini kabisa wewe ukiwa chombo cha heshima, Mungu anaweza kukupa mwanaume mwaminifu. Ni afadhali kumtazamia Bwana, ni afadhali kumngojea Bwana, ni afadhali kukaa kwenye kusudi la Bwana kuliko kurisk kuingia kwenye matatizo kwa sababu unaona umri unasogea, au unaona wenzangu wameolewa, wenzangu wameenda, mbona mimi, mbona mimi? Halafu unajikuta umeingia kwenye matatizo. Kwa sababu wengi hapa mnaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kuwa desperate. Wewe una miaka 25, 26, 27, 28, 29, bado ni mtoto kabisa wewe. You're still a kid, you're still a baby. Usiwe desperate. Wanaume wapo tu. Haya maisha ya ndoa ukiingia huku, wewe si umeolewa? Simama. Niambie ukweli. Hamna wakati unatamani ungerudi uwe single? Nani mwingine ameolewa? Niambie. Hakuna wakati unachoka unatamani ungerudi uwe single? Unaona, anasema kabisa mambo ya huku yanachosha, ni mengi. Nani mwingine ameolewa? Nani mwingine yuko kwenye ndoa? Namuona Lydia anajificha, tumwache. Kwa sababu ndio maana nawaambia nyie ambao mko single, tumieni muda wenu vizuri. Usitumie muda wako wewe kulia. Yaani wewe unalia tu. Yaani single hii unalia, unalia, unalia. Umepata mwanaume kitunguu, ni kulia, ni kulia, ni kulia, ni kulia. Wewe unalia kila siku. Umekuwa Mwajuma kulia. Umepata mwanaume kitunguu anakuliza every day. Nisikilize, katika umri wako huu ulionao sasa hivi, huu sio umri wa kuvumilia upuuzi. Huu sio umri wa kukubali vitu vya kijinga, not at this age. Huu ni umri wa kuchagua which one is good, which one is better for me. Kitu kimekuja ukielewe, push it aside. Go for something which is better. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia watu wengi wanaolia kwenye ndoa leo walivumilia vitu ambavyo hawakutakiwa kuvumilia. Huu sio umri wa kuvumilia vitu vya kipuuzi. Huu ni wakati wa kuchagua vitu vyako vizuri, kuweka options zako sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. We sasa hivi tu anakuuliza unashindwa kulala siku tatu kwenye ndoa, wewe utakuwaje? Sasa hivi, wakati sasa hivi ndio alitakiwa wewe anakubembeleza bembeleza ili ukubali kuolewa naye. Sasa hivi tu anakuuliza 3 days you are not eating, you are not sleeping. What will happen when you get married? Nini kitatokea ukiolewa? Wanawake wengi unaoona wanalia kwenye ndoa leo waliyaona tangu. Mtu ambaye ameshindwa kubadilika kwenye mikono ya baba yake na mama yake hata kuja kubadilikia kwenye mikono yako. Unanisikia? Kama ameshindwa kubadilika kwenye mikono ya baba na mama waliomleta duniani, wewe Mwajuma uliyekutana naye ukiwa na meno 32, usitegemee atabadilikia kwako. Wewe una kitu gani cha zaidi kuliko mamake? Au una kitu gani cha zaidi kuliko babake? Wewe unakutana na likugube limeshindikana, babake amemshindwa, mamake amemshindwa, walimu wamemshinda, pasta wake amemshindwa. Wewe utaweza? Wewe ni malaika, una pembe kwamba atakuogopa? Bwana asifiwe. Chombo cha heshima. Ukiwa chombo cha heshima, hata chaguzi zako zitakuwa chaguzi za heshima. Jumamosi ijayo tutakuwa na semina hapa ya wasichana wenye wito. Unasikia wito ndani. Tutatangaza kwenye mtandao kama ni Jumamosi au ile nyingine. Lakini nataka kukutana na wasichana ambao una kitu cha wito ndani.
Unasikia unaitwa, unasikia kitu cha utumishi. Kuna vitu lazima nikusaidie, kwa sababu kuna maamuzi ukiyafanya sasa hivi yata affect wito wako na unaweza ukashindwa kutumika. Kuna vitu ukivifanya sasa hivi, kesho you will not be able to be effective in your calling. Kwa mfano, ukiwa msichana, kwa mfano mimi nilipokuwa msichana kama wewe, mimi nimeanza kutumika nikiwa na miaka 13. Kwa by the time I was at your age, I was already preaching. I was already ministering. Sawa sawa. Sasa imagine, na kwa bahati mbaya au nzuri, huduma yangu mimi ni zaidi ni wanawake. Eh? Imagine nimeolewa na mwanaume ambaye ni Engonga. Mnamkumbuka Engonga Baltazari? Mnamkumbuka Baltazari Engonga, eh? Imagine na wito nilionao ndio nimeolewa na Baltazari Engonga sasa. Na huduma yangu ni wanawake. Yaani mkija kama hivi wote anawaona wateja wake. Si wito wangu utakuwa affected? Itafika mahali wasichana au wanawake wataogopa kuja kwenye huduma kwa sababu wanasema mume wake malaya, mume wake muuni, itanichafua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaweza akawa anafanya mambo yake, lakini itanidhalilisha na itaniharibia wito, itaniharibia kazi. Yakobo anawaambia watoto wake Simeoni na Lawi, anawaambia mmenifanya kunuka vibaya. Unaweza ukaolewa na mtu akakufanya kunuka vibaya, akakuletea kudhalilika. Sasa kama una wito, kama una mpango wa kuja kutumika, na sio tu kama una wito, kama una mpango wa kuja kuwa mtu mkubwa, hata kama ni kwenye politics, as a lady, lazima uwe makini sana unachagua mwanaume wa namna gani. Lazima. Kuna wengine mko hapa, kesho na kesho kutwa mnaweza kuwa mawaziri kwenye nchi, mnaweza kuwa wabunge. Sasa ndio umeolewa na Baltazari Engonga. Kila siku ni matukio, kila siku umefumania, mara amewekwa Mange Kimambi, mara amewekwa kwenye magazeti ya udaku, mara amekamatwa na wake za watu, mara we. It will affect you, it will affect you, it will affect you. Nilikuwa naongea na dada mmoja, alitaka kujiua na auwe na watoto. Why? Kwa sababu mume wake alikuwa anakopa, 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 anakopa bila mke wake kujua. Siku moja huyu dada akiwa kanisani, polisi wakamfuata kanisani, wanamvizia akitoka kanisani wamkamate, kwa sababu huyu jamaa anakopa, anatapeli watu, halafu anapotea. Kwa hiyo wao wakawaza ili waweze kumpata huyu jamaa ni kumkamata mke. Wakimkamata mke wake, akasikia mke wake yuko ndani, atakuja. Huyu dada akasikia kudhalilika sana. Bahati nzuri pale kanisani walipotaka kumkamata kukawa na washirika wengine ambao ni maaskari. Kwa hiyo wakamsaidia, polisi hawakumchukua. Yule dada alipofika nyumbani akasaga vidonge, anataka kunywa yeye na watoto wake, kwa sababu alisikia kudhalilika, alisikia kuaibika. Sasa ukiwa msichana ambaye ni chombo cha heshima, utakuwa makini pia aina ya watu unaowachagua kuhusiana nao kwenye maisha yako, kwa sababu wao, unaweza wewe ukawa ni chombo cha heshima, lakini ukachagua mwanaume ambaye atakufanya udhalilike, atakufanya uaibike, na ile heshima ambayo umeijenga kwa muda mrefu ipotee. That is why you have to be very careful. You have to be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. You have to be very careful. Ufike mahali uwe chombo cha heshima mpaka watu waseme kama Farao aliposema wakati wa Yusufu. Alisema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi? Alisema pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Anasema tupate wapi? Tupate wapi? Uwe aina ya msichana ambaye wanasema tupate wapi? Kijana akikupata aseme nipate wapi msichana kama huyu? Nitapata wapi msichana kama huyu? Uwe aina hiyo ya msichana. Aina ya msichana ambaye you are not easily replaced. Aina ya msichana ambaye Aina yako haipatikani kirahisi. Uwe msichana wa heshima, uwe msichana wa thamani, uwe msichana expensive ambaye gharama yako ni kubwa na kupatikana kwako sio kwepesi. Watu waseme tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi dada kama huyu? Tupate wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msichana wa heshima ana sifa gani? Msichana wa heshima ana sifa gani? Number 1. Msichana wa heshima ni msichana ambaye anatambulika na anajulikana kwa mambo mema. Msichana wa heshima ni msichana ambaye anatambulika na anajulikana kwa mambo mema. Number 2, msichana wa heshima ni msichana ambaye amembeba Mungu kwenye maisha yake. Ana mahusiano binafsi na Mungu ambayo yako thabiti. She has a serious and a solid relationship with her maker. And God is using her, na Mungu anamtumia for a specific purpose. Huyo ni msichana wa heshima. Msichana wa heshima ni msichana ambaye anajua kuhusiana na watu wote walioyazunguka maisha yake. Kama ni watu wazima, anajua namna ya kuhusiana na watu wazima, anajua namna ya kuwaheshimu, anajua namna ya kuwatendea. Kama ni watu wa umri wake, vijana wenzie, anajua namna ya kuhusiana nao. Kama ni wadogo, anajua namna ya kuhusiana nao. Ni mtu anayejua namna ya kuhusiana na watu waliomzunguka kwa namna inavyopasa. Huyo ni msichana wa heshima. Msichana wa heshima ni msichana ambaye amelitambua kusudi lake na anaishi katika kusudi la kuumbwa kwake. Msichana wa heshima ni msichana ambaye amelitambua kusudi. Amelitambua kusudi. She has discovered her assignment. Na anaishi, analitendea kazi kusudi au assignment ambayo amekuja kuifanya. Wote tunajua kwamba hatujaja duniani kwa bahati mbaya. We came to do a particular purpose. Kuna kazi tulikuja kuifanya. Sasa msichana wa heshima ni msichana ambaye amelitambua kusudi lake na anaishi kwenye hilo kusudi. Analitendea kazi hilo kusudi. She knows what she's here on earth to do and she's doing it. Msichana wa heshima ni msichana ambaye ni baraka na ni msaada kwa jamii inayomzunguka. Msichana wa heshima ni msichana ambaye ni baraka, ni wa baraka na ni msaada kwa jamii inayomzunguka. Ni msaada kwa wazazi wake, ni msaada kwa kanisa, ni msaada kwa marafiki zake. She's always there to help. She's always there to be a blessing. Ni msaada, ni baraka. Na mwisho, msichana wa heshima ni msichana ambaye anajiheshimu yeye mwenyewe. Hafanyi mambo ya aibu, hafanyi mambo ya kipuuzi, hafanyi mambo yanayomfanya kunuka vibaya. Anajiheshimu. She respect herself. Anajiheshimu. Anajiheshimu. Haleluya. Sasa ili uheshimike au ili uwe chombo cha heshima kama msichana, unatakiwa kufanya nini? Mambo manne na tutaishia hapo. Ili uwe chombo cha heshima unatakiwa kufanya nini? Number 1, amua kuishi maisha matakatifu. Amua kuishi maisha matakatifu. Ili uwe chombo cha heshima mwanangu, amua kuishi maisha matakatifu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21 BHN. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Anasema basi kama mtu atajitakasa, kama mtu atajitakasa na kujitenga mbali na mambo hayo yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee au chombo cha heshima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siri ya kwanza ya kuwa msichana au kuwa chombo cha heshima ni very simple: jitakase. Ishi maisha matakatifu. Acha dhambi za rejareja. Acha. Acha maisha ya uchafu. Ukisoma mstari ule wa 22, mstari wa 22 anasema jiepushe na tamaa za ujanani, jiepushe.
Tamaa za ujanani. Fuata uadilifu, imani, upendo, amani pamoja na watu wote ambao wanamuomba Bwana kwa moyo safi. Acha tamaa za ujanani, jiepushe na tamaa za ujanani. Fuata uadilifu, uwe na maisha ya uadilifu, uwe na maisha yaliyojaa imani, uwe na maisha ya upendo, uwe na maisha ya amani pamoja na watu wote wanaomwomba Bwana kwa moyo safi. Ukifanya namna hii, automatically unakuwa chombo cha heshima, unakuwa msichana wa heshima ambaye Mungu anaweza kumtumia. Wangapi wanajua kwamba Mungu hatumiagi watu wachafu? Ukiwa ni mtu unayejichanganya changanya, leo unalala na wanaume, kesho umefanya hivi, kesho umefanya hivi, kesho umefanya hivi, God cannot use you. Mungu anatumia watu ambao wamejitakasa, wanajiepusha na tamaa za ujanani, wanafuata maadili, wanaishi kwa uadilifu na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kataa michanganyo, jiepushe na dhambi za rejareja. Sio lazima kwa sababu kila mtu anazini na wewe uzini. Siku hizi watoto nyie mnazini, mnakunywa pituu. By the time unakuja kufika umri kama wa kwangu, unataka kuzaa, mimba hazikamati kwa sababu ya kunywa pituu ovyo. Au mnaanza kupata mauvimbe, unapata mauvimbe, mauvimbe, mauvimbe kwa sababu ya kunywa mapituu. Wengine mnatoa toa mamimba ovyo, unaharibu kesho yako. Tupige makofi kwa ajili ya baba anapoingia. Unaharibu kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, number 2. Unawezaje kuwa msichana wa heshima au chombo cha heshima? Tafuta hekima ya kimungu. Tafuta kuwa na hekima ya kimungu na kuwa na akili njema. Tafuta kuwa na hekima ya kimungu na akili njema. Mithali sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Watu wenye hekima wanaheshimika. Watu wenye akili njema wanaheshimika. Usikubali kuwa msichana mjinga mjinga. Haleluya. Mithali 4:7-8 BHN anasema jambo la msingi ni kujipatia hekima. Toa vyote ulivyonavyo ujipatie akili. Mthamini sana hekima naye atakutukuza. Ukimshikilia atakupa heshima. Ukiwa ni msichana mwenye hekima au busara, neno lingine la hekima ni busara. Ukiwa ni msichana mwenye busara, ukiwa ni msichana mwenye akili njema, utaheshimika. Kataa kuwa msichana mjinga mjinga. Kataa kuwa msichana usiyejielewa. Haleluya. Unapataje hekima? Njia ziko mbili kubwa. Unapataje hekima? Kuna njia mbili kubwa za kupata hekima. Njia ya kwanza ni kumuomba Mungu akupe hekima. Iko pale kwenye Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Anasema ikiwa mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Yakobo 1:5. Hiyo ni njia ya kwanza rahisi ya kujipatia hekima au busara. Namba 2, unapataje hekima? Ni kwa kutembea na wenye hekima, kwa kuhusiana na wenye hekima. Anasema kwenye Mithali 13:20, Mithali 13:20 anasema tembea na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Mithali 13:20. Ili uwe msichana mwenye hekima, uwe msichana mwenye busara, husiana na watu wenye hekima, husiana nao physically, husiana nao kupitia page zao, husiana nao kwa kusoma vitabu vyao, husiana nao kwa kusikiliza mafundisho yao. Mithali 13:20, ukitembea na wenye hekima, ukihusiana na wenye hekima, na wewe automatically unakuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa kwanza au wa kwanza kabisa unaweza kuwa kuhusiana naye ni Mungu kupitia neno lake. Na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Maarifa. Kwa tafsiri nyingine anasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kumcha Bwana maanake kusoma neno lake, kumsikiliza Mungu, kusikiliza mafundisho inakufanya unakuwa wise. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia umeyajua maandiko tangu ulipokuwa mtoto, na hayo maandiko yana uwezo wa kukuhekimisha.
Neno la Mungu linaweza kukuhekimisha. Na kitabu cha kwenye Biblia ambacho kinaweza kukufanya ukawa na hekima nyingi na akili nyingi nzuri ni kitabu cha Mithali. Ukitaka kuwa wise, read the book of Proverbs. Hallelujah. If you want to be wise, read the book of Proverbs. Amen. Soma kitabu cha Mithali. Hata kama ukisoma ukimaliza, soma tena na tena na tena. That is one of the book in the Bible that can make you very wise because it teaches you how to live. And it was written by a wise man called Solomon. Na ukitembea na wenye hekima kupitia vitabu vyao, kupitia maandishi yao, kupitia vitu vyao walivyofanya, kupitia kuwasikiliza, you also become wise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, unakuwaje msichana wa heshima au unakuwaje chombo cha heshima? Namba 3, tafuta uhuru wa kiuchumi. Ili uweze kuthaminika, ili uweze kuheshimiwa kama msichana, tafuta uhuru wa kiuchumi. Decide to be financially empowered. Kataa kuwa msichana tegemezi. Kataa kuwa msichana omba omba. Hallelujah. You can be young and you can be rich. Bwana asifiwe. Utaniambia pastor iko wapi? Ipo kwenye Bible, Mathayo 19:22. Mathayo 19:22. SUV. Anasema na yule, soma pale. Na yule nani? Rudia tena. Na yule nani? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Hakuwa mzee. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Alikuwa kijana lakini alikuwa na mali. Alikuwa kijana lakini alikuwa na mali. Unaweza kuwa kijana na ukawa na mali. Unaweza kuwa binti na ukawa na mali. Unaweza kuwa young and rich. Kwenye Kiingereza anasema young rich ruler. He was young, he was rich and he was a ruler. Yote matatu yanawezekana at a young age. Lakini sio kwa kutafuta masponsa, ni kwa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na yule kijana alipolisikia lile neno akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kumbe tunaweza kuwa vijana na tukawa na mali. Kwenye tafsiri nyingine anasema kwa sababu alikuwa tajiri. Kumbe tunaweza kuwa vijana na tukawa tajiri. Kataa umaskini kwa jina la Yesu. Utajiri unaleta heshima. Pesa inaleta heshima. Haleluya. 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 Ukisoma Mithali 22:7, Mithali 22:7 BHN. Mithali 22:7 BHN. Anasemaje pale? Mithali 22:7 BHN. Anasema tajiri humtawala nani? Anasema tajiri humtawala nani? Na mkopaji ni mtumwa wa nani? Aha. Kwa hiyo tajiri siku zote anamtawala. Kwa hiyo kama ukiwa maskini utatawaliwa. Ukiwa maskini utakuwa mtumwa. Wewe kaa, usifanye kazi, usitafute hela, usitafute utajiri, usubiri kuolewa na mwanaume tajiri. Utaolewa na mwanaume tajiri sawa, lakini unapokuwa unawaza hivyo, usiwaze tu magari yake, usiwaze nyumba yake. Kumbuka pia utakuwa mtumwa wake. Biblia inasema tajiri humtawala maskini. Na ndio maana mimi niliwaambia huko Insta juzi, nikamwambia mimi sitaki kuwa mke wa tajiri, nataka kuwa mwanamke tajiri niliolewa na tajiri, kwa sababu najua nikiwa maskini nini kinafuata? Unakuwa mtumwa. Utafanyishwa vitu ambavyo hutaki. Hata vitu ambavyo sio sawa utafanyishwa kwa sababu ya huna hela. Bwana asifiwe. Ukiwa na hela kuna vitu huwezi kufanyishwa, kuna vitu mtu hawezi kukufanyia. Ukiwa na financial muscles, ukiwa na uwezo wa kiuchumi. Wakati mwingine ukiwa kwenye ndoa, kuna wakati mnapishana Kiswahili na hivi. Sasa ndio huna hata 100. Na mtu sikio kaamka na mashetani ya kwao, labda ni Msukuma huko kaamka na mashetani ya Kisukuma, anakuambia toka, toka nyumbani kwangu, toka.
100 huna. Huna. Unafukuzwa, unalala nje kwenye mbu. Lakini ukiwa na kahela utaenda hata kwa dada, utapanda daladala, utapanda Bolt, au utaenda hata kwenye lodge utalala, pakikucha utarudi nyumbani kwako. Lakini huna sasa. Na niliwaambia juzi, nikamwambia sio kila mwanamke anaweza kuambiwa toka, toka, toka. Ukiwa na mzigo anafikiria mara mbili. Bwana asifiwe. Kwa sababu you are not a liability, you are an asset. Kwa hiyo tafuta financial freedom. Mungu akupe kuwa empowered financially. You can be rich and you can be young. You can be young and rich. Uwe na financial muscles. By the way, Wives Summit inakuja. Wangapi wanajuaga tunafanyaga zile Wives Summit? Yeah. Wives Summit inakuja na tunafanya Wives Summit mwezi wa pili kuanzia tarehe 23. And I want all of you to come. Hata kama hamjaolewa. Nataka mje ili mje mjifunze. Bwana Yesu asifiwe. I want all of you to come. Sasa ile Wives Summit kuna yule mama toa toa. Wangapi wanamjua yule Mkenya yule? Yule mama anatoka Kenya. Anakuja na ndege. Hatuendi pale airport tukanena kwa lugha, tukapewa tiketi, tunalipa. Tunaleta kungwi kutoka Mombasa. Hatuendi pale airport tukasema raba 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 shika taka taka taka, alafu akapanda kwenye ndege. Tunalipa. Wakifika hapa Tanzania, sisi hatulazagi watu kwenye nyumba za watu, tunawapeleka kwenye mahoteli, tunalipa. Listen, the name of Jesus is very heavy. It takes a lot of money to lift it up. Kama una hela, hata huduma huwezi kufanya. Hata kazi ya Mungu huwezi kufanya. Na ndio maana nataka wote nyie muwe na hela ili tuhubiri Injili. Wangapi hapa wameajiriwa wako makazini? Inua mkono juu. Okay. Inua tu juu. Wangapi hawana kazi? Inua juu. Wangapi wanasoma? Amen. Wale ambao hawana kazi tunawaombea Mungu awafungulie milango mpate kazi. Amen. Na wale ambao mnafanya kazi, mnaposikia kitu kama Wives Summit na hujaolewa, huo ni udongo mzuri sana wa kupanda sadaka zako hapo. Unamwambia Mungu, kwa ajili ya ndoa yangu ya kesho natoa, ndoa zipone, familia zipone, nitengenezee mume wangu huko aliko. Wakati mimi nakuja, Mungu unanitengeneza mimi, huyo wa kwangu huko aliko mtengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu akigusa, akifanya maisha yako, akitengeneza maisha yako kwa namna ambayo you will never understand. Na kuombea Mungu akupe financial muscles. Mungu akupe financial muscles. You can be young and you can be rich. Unaweza ukawa kijana na ukawa na mali. And I pray that will be your portion in the name of Jesus.